Haleluya, jina la Bwana libarikiwe sana. Tunazidi kumbariki sana Bwana ambaye ameniokoa nikiwa bado sijachoka, nikiwa bado kijana. Mi namshukuru Mungu sana sana. Hata kuna wakati nikiwa niko mbele zake, nimekuwa ni mtu wa kumwambia Mungu kwamba Mungu, natamani nikushukuru kwa sababu umenisaidia kwa namna ambavyo na nikikaa chini na kufikiria nabaki na shangaa kwamba mimi ndio yule wa zamani niliyekuwa na ufahamu ule wa zamani, niliyekuwa na mateso yale ya zamani, niliyekuwa naumwa miguu kuwaka moto vile zamani. Nikikaa na kufikiria nasema, Mungu, natamani ningekuwa na uwezo wa kukushukuru Mungu, ningekushukuru tu, ningekushukuru. Yaani ni kiu ya moyo wangu, yaani natamani kukushukuru Mungu, natamani kukushukuru. Naona kinywa changu hakiwezi kushukuru sawasawa na fadhili zako. Yaani kinywa changu hakiwezi kushukuru sawasawa na roho yangu ambavyo ingetaka kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyonisaidia, kwa sababu sikuwa hivi, yani mpaka nafanya haya ninayofanya na thubutu huku ninavyothubutu, na nimekusudia kuthubutu zaidi. Sikuwa hivi, sikuwa hivi. Mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Lakini bila kupoteza muda leo nina tafakari na title inasema maisha ni fumbo, maisha ni fumbo, maisha ni fumbo. Title inasema maisha ni fumbo. Nimeona vema kushirikishana tafakari kama hizi na mambo kama haya kwa lengo la kutaka kutusogeza karibu zaidi na Mungu. Maisha ni fumbo, maisha ni fumbo. Kwa nini nimesema maisha ni fumbo? Ni kwa sababu ukijaribu kufikiria tangu mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alimuumba mwanadamu ili mwanadamu akae mbele zake wakati mwingi, afanye yale mambo ambayo Mungu atakuwa akimwagiza. Yani kama ni mambo ambayo mwanadamu anatakiwa kufanya, basi afanye yale ambayo Mungu atakuwa akimwagiza. Lakini baadaye mambo yakavurugika na mpango wa Mungu ukavurugika, hatimaye mwanadamu akatenda dhambi, hatimaye baadaye mwanadamu akaanza kuishi mbali na Mungu. Sasa baadaye Mungu mwenyewe akaona amtume Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo ili aje atukomboe, aturudishe kwenye mfumo. Kwa hiyo hapo moja kwa moja inaonekana kwamba hapa maisha ni fumbo. Kwa nini Mungu alimuumba mwanadamu? Pana fumbo. Kwa nini Mungu alimtuma Yesu kuja kutuokoa? Pana fumbo. Kwa nini wanadamu wanakufa? Pana fumbo. Kwa nini wanadamu wanafanya kazi fulani? Nakuta mwingine ameajiriwa serikalini, mwingine anafanya kazi za kuzungusha vitu fulani mchicha, mwingine anafanya kazi fulani kwenye kitengo fulani mahali fulani pazuri. Yaani kazi yoyote unayofanya ni fumbo. Cheo chochote ulichonacho ni fumbo. Mwili wowote ulionao ni fumbo. Iwe ni kijana umepewa huo ujana, ujana ni fumbo, na ubinti ni fumbo. Ni fumbo. Waswahili wanasema fumbo mfumbie mjinga, lakini mwerevu atalifumbua. Fumbo mfumbie mjinga, lakini mwerevu atalifumbua. Kwa hiyo ukikuta kijana yoyote ananyoa kiduku au anavaa milegezo au ni shalobalo, ujue huyo ameshindwa kulifumbua fumbo. Ameshindwa kulifumbua fumbo. Na ukikuta binti yoyote analuka na dunia, anacheza na dunia, usije ukamcheka huyo, ujue ameshindwa kulifumbua fumbo. Kashindwa kulifumbua fumbo. Yaani watu walioshindwa kulifumbua fumbo ni watu ambao wanakuwa wakienda na upepo wa dunia unavyokwenda. Ukikuta mtu anakwenda na upepo wa dunia, ujue huyo ameshindwa kulifumbua fumbo. Lakini kuna magwiji waliotangulia mbele yetu. Wao walikuwa tayari hata kuingia kwenye moto kwa sababu ya imani. Wale waliweza kulifumbua fumbo, kwa sababu maisha ni fumbo. Yaani kuishi ni fumbo, kuwa na kazi ni fumbo, kuwa na pesa ni fumbo ambalo tumefumbwa na Mungu. Lakini welevu walio na uwezo wa kulifumbua fumbo hilo, hata akiwa na pesa yuko tayari kuzitapanya kwa ajili ya Mungu. Sio kwa sababu sio yuko tayari kuzitapanya kwa sababu ya ujinga na kukosa mpangilio mzuri na matumizi mazuri ya pesa. Anazitapanya kwa sababu Mungu anakuwa ametaka mtu huyo azitumie hivyo. Kwa hiyo mtu huyo anapokuwa akipata pesa na kuzitumia kwa ajili ya Mungu, huyo anakuwa ameweza kulifumbua fumbo, kwa sababu pesa ni fumbo, kazi ni fumbo, ujana ni fumbo, uzee ni fumbo, nyumba ulionayo ni fumbo, Ukikuta mtu anashindwa kwenda kukesha kanisani kwa sababu analinda nyumba yake, ujue huyo ameshindwa kulifumbua fumbo. Lakini kuna magwiji walikuwa tayari kuingia kwenye tanuru liwakalo moto, nayo imechochewa mara saba, moto unawaka namna hii, alafu mtu yuko tayari kuingia. Mungu alipoona wale watu wana akili ya namna ile, wale watu wameweza kulifumbua fumbo kwa namna ile, akasema nyie mnastahili kutukuzwa sana juu ya taifa la Babeli na juu ya ulimwengu mzima anaotawala Nebukadreza. Wakati ule ulimwengu ulikuwa unatawaliwa na Nebukadreza, sehemu kubwa ya dunia ilikuwa inatawaliwa na Nebukadreza, falme nyingi zilikuwa ziko chini ya Nebukadreza. Sasa wale watu walipoweza kulifumbua fumbo la maisha, yaani kuwa tayari kufa kwa sababu ya imani waliokuwa nayo katika Mungu, basi Mungu alipoona wale watu wameweza kulifumbua lile fumbo, ndipo alipowatukuza juu ya falme zote, juu ya falme zote. Maisha ni fumbo. Natamani ulifumbue fumbo kwa namna moja ama nyingine. Natamani kufumbua fumbo ni kuwa tayari kupatwa na lolote kwa ajili ya Mungu. Yaani maisha yako yanakuwa ni unajitoa sadaka kwa Bwana. Maisha yako unakuwa unajitoa sadaka kwa Bwana, yani unakuwa sadaka ambayo unajitoa ni mazima. Hapo unakuwa umeweza kulifumbua fumbo, kwa sababu Mungu tangu katuumba na kutuweka hapa chini duniani ni anatuangalia, je, tutaweza kuishi? Tutaweza kulifumbua fumbo? Yani maisha yetu yataweza kulifumbua fumbo? Akikuta tuko busy, yani tunapambana kutafuta hela, kufa na kupona, yani mpaka unajaribu unafarakana na wokovu, wakati mwingine unakosa ibada kwa sababu upo kutafuta hela. Anakuwa anaona kabisa huyu mwanangu ameshindwa kulifumbua fumbo. Sisemi tusitafute hela, lakini nataka tuweze kulifumbua fumbo. Yaani hata kama ni hela zinatafutwa, basi zitafutwe kwa lengo la kutusogeza karibu zaidi na Mungu. Kama ni kazi utafanya, basi fanya kazi kwa lengo la kutaka kuwa karibu zaidi na Mungu. Yaani hata chochote utakachokipata kwenye hiyo kazi iwe ni kwa ajili ya kukusogeza karibu, karibu zaidi na Mungu. Maisha ni fumbo. Tafakari na tafuta sana kuwa karibu zaidi na Mungu. Uwe tayari kupatwa na hasara yoyote. Uwe tayari kupatwa na jambo lolote gumu kwa sababu ya Mungu, kwa sababu maisha ni fumbo. Maisha ni fumbo. Ukikuta kijana amejitoa kwa Yesu mzima mzima, hajichanganyi kwenye makundi makundi, hajichanganyi kwenye uovu uovu, ujue huyo anakuwa ameweza kulifumbua fumbo. Japo walioshindwa kulifumbua fumbo watamcheka sana, japo walioshindwa kulifumbua fumbo watamdharau sana kwa siku nyingi, lakini bado siku zinakuja ambapo wao watajua kabisa kweli huyu ndiye aliyekuwa ameweza kulifumbua fumbo. Neema ya Kristo Yesu ikae pamoja nawe. Maisha ni fumbo. Amen.